Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani. Ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la kwanza, kipindi cha kawaida mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 5 na aya ya 11. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 12. Karibu tusikilize Injili. Baada ya siku, Yesu akaingia tena Kapernaumu. Ikasikiwa ya kwamba Yesu alikuwa nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo. Na wakiisha kuivunja, wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwao kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao. Akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni kipi? Kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo anamwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake, akatoka mbele yao wote. Hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, sehemu ya neno la Mungu tuliyoisikia hivi punde inatutaka kutafakari zaidi, hasa tumaini kwa Kristo. Ujumbe huu tunaupata katika somo la Injili ambapo tumesikia juu ya watu wanne walioungana kwa pamoja kumpeleka ndugu yao aliyepooza ili akapate uponyaji kwa Kristo na kusamehewa dhambi zake. Yesu akiwa anarudi Kapernaum, anaendelea kufundisha neno la Mungu ikiwa ndiyo kazi yake kuu mbele ya walimu wa sheria. Ndugu hawa wanne wanajenga imani kwa Yesu Kristo na kumuingiza ndugu yao aliyepooza kwa njia ya juu, yaani kwenye dari. Yesu anaiona imani ya ndugu hawa na kumwambia yule aliyepooza, inuka uende zako, dhambi zako zimeondolewa. Kitendo hichi kiliwakasirisha sana walimu wa sheria, kwamba inawezekanaje mtu mdogo namna hii, mtoto wa seremala na asiye na hili wala lile, kusamehe dhambi? Ikumbukwe kwamba katika jamii ya wana wa Israeli wanaamini kwamba mwenye uwezo wa kusamehe dhambi ni Mungu peke yake na si mtu mwingine. Na pia waliamini kuwa mtu kuumwa, kupooza na hata kuwa maskini ni laana kutoka kwa Mungu. Wakawa wanajiuliza, mtu huyu ana mamlaka gani ya kumruhusu mtu aliyepooza kurudi kuchangamana na jamii? Na hili hali watu wa namna hii wanakuwa wametengwa na jamii, na kama wakipona, aliye na ruhusa ya kuwaingiza kwenye jamii ni kuhani peke yake. Wapendwa katika Kristo, ujio wa Yesu Kristo ni ujio wa matumaini mapya.
ambao watu hawa walikuwa wameyapoteza. Ujio wa Yesu ni ujio wa sheria mpya ya mapendo. Ujio wa Yesu ni wakati mpya wa kufanya mageuzi ya mioyo yetu. Kitendo cha Yesu kumwambia dhambi zako zimesamehewa na Mungu ni ishara wazi kwamba kuumwa, kupooza na kuwa maskini si laana tena kutoka kwa Mungu kama walivyokuwa wakiamini. Mpendwa msikilizaji, tuhuma ambazo waliziweka juu ya Kristo nyingine zilikuwa ni za kimaslahi ya kibinadamu, kwa sababu hawa walimu wa sheria walikuwa wanajiuliza ni wapi tena watapata kipato chao kama nafasi yao itachukuliwa na Kristo. Wapendwa, Yesu anapomponya mtu aliyepooza anadhihirisha kwamba yeye ni Mungu nafsi ya pili mwana, na anao uwezo wa kusamehe dhambi. Kristo anajibu hoja walizomtuhumu kwamba kipi kirahisi kwao, kusema dhambi zako zimesamehewa au inuka uende zako. Yesu anataka kuthibitisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hivyo basi, kwa vile kusema dhambi zako zimeondolewa hakuna uthibitisho wa macho, basi anamwambia mtu aliyepooza kwamba inuka uende. Huu ulikuwa ni muujiza tosha na funzo kwa watu wote, kwa sababu wameona kwa macho yao yale yaliyotendeka na kuthibitisha kwamba Mungu habagui wala hawatengi watu wake, hata kama ni wagonjwa, masikini na waliopooza. Anawapenda kwa pendo moja na kamilifu. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Gervas Pascal Kwai wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Yesu!
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,